Taifa hukumbuka msiba mzito wa kumpoteza shujaa mzalendo wa mfano, mwananchi mwadilifu na mwenye kujali utu, kindakindaki wa Tanzania aliyeipenda nchi yake kwa dhati, mchapakazi na mtumishi asiyechoka. Huyu si mwingine naye ni Comrade Lawi Nangwanda Sijaona aliyefariki dunia tarehe 28 Januari mwaka 2005. Jina langu naitwa Ria Abdallah na hii hapa ni VOT Media. Lawi Nangwanda Sijaona ni mmoja wa wapigania uhuru wa Tanganyika akifanya kazi kubwa ya kisiasa, vyama vya siasa vya ukombozi tangu TAA, TANU na hatimaye CCM. Alikuwa kiongozi na mzalendo wa mfano wa aina yake, akifanya mambo mengi makubwa na ya kukumbukwa hapa nchini. Nyota ya uongozi ya shujaa huyu ilianza kung'aa pale alipoanza kujihusisha na masuala ya kisiasa licha ya kuwa mtumishi wa serikali, huku akifanya shughuli hizo za kisiasa kwa usiri mkubwa. Wakati harakati za kutafuta uhuru zikiendelea, aliwahi kumkaribisha nyumbani kwake Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo walipanga mikakati mbalimbali iliyowezesha kupatikana kwa uhuru. Alikuwa mwadilifu na mtu aliyelinda kwa nguvu kubwa rasilimali za nchi hii. Lawi Nangwanda Sijaona aliyezaliwa Novemba 24 mwaka 1928 Shinyanga, katika eneo la kijiji cha Mnyambi kilichopo tarafa ya Chilangala, wilaya ya Newala mkoani Mtwara, na kufariki akiwa na umri wa miaka 77. Nangwanda alipata elimu ya msingi Utende kuanzia mwaka 1937 na kumaliza darasa la 4 mwaka 1942. Alijiunga na chuo cha Mtakatifu Joseph Chidia kilichopo wilayani Masasi mwaka 1943. Mnamo mwaka 1948 alijiunga na chuo cha Mtakatifu Andrea Minaki alipopata elimu ya kidato cha tatu hadi cha sita na kuhitimu mwaka 1951. Baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda kwa masomo ya juu. Kutokana na harakati zake, haikuwa ajabu kwa Nangwanda kuanza kazi ya uandishi wa habari mwaka 1952 katika ofisi ya sekretari mkuu, idara ya mahusiano wa umma, na akawa mhariri wa gazeti la kila wiki lililojulikana kama Habari za Leo. Alifanya kazi hiyo kwa miaka miwili hadi mwaka 1954 alipoacha, na kisha akaombwa na halmashauri ya wilaya ya Newala kuwa mtendaji mkuu wa kwanza katika halmashauri hiyo. Mnamo Disemba 1961, wakati wa uhuru wa Tanganyika, Nangwanda aliteuliwa kuwa waziri mdogo wa serikali za mitaa na tawala za majimbo na baadaye alihamishiwa Wizara ya Fedha. Disemba 1962 aliteuliwa kuwa waziri wa mila za taifa na uongozi wa vijana. Mnamo Aprili 1964, wakati wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar, aliteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya wizara mkuu na makamu wa pili wa rais. Utendaji wake bora ulimwezesha kuhamasishwa katika wizara mbalimbali zikiwemo za ardhi, maji na makazi, mambo ya ndani ya nchi, ofisi ya waziri mkuu na makamu wa pili wa rais, na afya na ustawi wa jamii. Mwaka 1972, wakati wa madaraka mikoani, Nangwanda aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Ziwa Magharibi na baadaye ya miezi 6 akahamishiwa mkoa wa Mwanza. Mnamo mwaka 1976 aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na mwaka 1980 hadi mwaka 1983 alikuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Hivyo uwanja huo umepewa jina lake katika kumwenzi. Shujaa huyu alizikwa nyumbani kwake kijijini Mnyambe, wilaya ya Newala mkoani Mtwara. Shujaa huyu pia alishiriki katika kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa JKT, na baadaye JKT ilimpatia tuzo kama kumbukumbu ya kutambua mchango wa fikra zake zilizowezesha kuanzishwa kwa jeshi hilo mnamo mwaka 1963. Mbali na harakati hizo za kupigania uhuru, Lawi Nangwanda Sijaona pia anakumbukwa na wapenzi wa soka nchini, hasa wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kwani alikuwa ni mmoja wa watu waliotoa mchango mkubwa katika kuhakikisha Jengo la klabu hiyo linajengwa mitaa ya Twiga na Jangwani mkoani Dar es Salaam. Na hapa ni kwenye uzio wa nyumba aliyokaa Newala hayati akiwa mtendaji mkuu wakati ule kabla ya kuacha kazi na kuendesha harakati za kupigania uhuru akiwa na mama yake mzazi wakati huo. Hii ni namna na mfano wa tunavyothamini kumbukumbu zetu. Mimi naitwa Ria Abdallah, mtayarishaji ni MD6 Mtakatifu. Usisahau kulike, kushare, kucomment, bila kusita kusubscribe channel yetu ya VOT Media ili kuwa wa kwanza kupata makala na update zingine. Si kidogo, tumechangamka.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.